Zoom bwana. Baada ya Young Africans kufanya ukaguzi, hawa ni wapinzani wao Azam FC wakiwa wanaingia katika uwanja huu wa Mkwakwani jijini Tanga, kama ambavyo unaweza kuona nyota mpya huyo Gibril Sillah akiingia hapa katika uwanja huu. Gibril Sillah yuko hapa, lakini pia Kipre Junior winga matata kabisa katika ligi yetu akiwa naye anaingia hapa, lakini Prince Mpumelelo Dube unasikia anaitwa huko jukwani, mashabiki tayari wameshamtambua nyota huyu, wameshaanza kumuita huko jukwani. Lakini pia nyota wengi wako hapa kama unavyoona akina Ayub Ruben Lianga, lakini bila kumsahau striker mbavu kabisa wanamuita Lukaku wenyewe Jao Alassane Jao naye ameingia hapa, lakini pia Yannick Bangala nyota aliyesajiliwa kutokea katika klabu ya soka ya Young Africans, huyo hapo Yannick Bangala yuko na mwenzake wakiwa wanabadilishana mawili matatu kwamba bwana, huu uwanja nilicheza hapa na tuliwafunga Azam msimu uliopita tukiwa Yanga, lakini leo hii tuko Azam tunaenda kucheza dhidi ya Young Africans. Daniel Amoah yuko na nyota mwingine wa kimataifa kutokea nchini Ghana James Akaminko. Lakini pia nyota watatu wa Senegali hao hapo Alassane Diao kina Gibril Sillah na mwenzake. Hawa ndio nyota wa kikosi cha Azam FC ambao kesho watakuwa na mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Kama unavyoona wanafanya ukaguzi kidogo wa uwanja. Faisal Salum Abdallah Feitoto yuko na Yannick Bangala. Kumbuke msimu uliopita nyota hao walikuwa wakitumikia klabu ya soka ya Young Africans na kama ambavyo unaona namba za jezi zao ndo hizo hizo ambazo walikuwa wakizivaa huko katika klabu ya soka ya Young Africans. Bangala jezi nambari 4, lakini pia Faisal Salum Abdallah jezi nambari 6. Wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho mambo yanaenda vizuri kwa upande wao. Lakini nyota wengine kama Yahya Zaid yuko pale na Ayub Ruben Lianga, lakini Abdul Hamis Suleiman Sopu, huu ni uwanja wake wa nyumbani kwa sababu kabla ya kwenda Azam FC alikuwa akitumikia klabu ya Coastal Union na alifanya vizuri sana katika uwanja huu. Nyavu za uwanja huu zinamjua. Lakini kesho anaenda kukutana na mmoja kati ya magolikipa ambao amewafunga magoli mengi ambao ni Djigui Diarra. Katika mechi ambazo amekutana naye amemfunga mabao 5. Kesho itakuwaje ni swala la kusubiri na kuona itakuwaje, lakini ndivyo ilivyo. Nyota wa klabu ya soka ya Azam FC wakiendelea na ukaguzi wa uwanja huu wa Mkwakwani hapa jijini Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kesho mambo yanakuwa vyema kwa upande wao. James Akaminko yuko na nyota mwenzake wa timu ya taifa ya kutokea nchini Ghana Daniel Amoah, lakini Yahya Zaid, Sospeter Bajana pamoja na Ayub Ruben Lianga nao wakiwa hapa, bila kumsahau Alassane Diao yuko na Gibril Sillah na Sheikh Sidibe, nyota hao kutokea katika taifa la Senegali, taifa la boli hapa Afrika, wakiwa hapa wanabadilishana mawili matatu, wakiambizana bwana, tutatumia zile mbinu ambazo tulizitumia kwenye michuano ya CHAN msimu uliopita mpaka tukatoa ubingwa, basi na kesho tunaanza nazo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu unaburudika, una enjoy na unahabarika kwa kile ambacho kinaendelea kutokea hapa mkoani Tanga. Kama ambavyo unaona mashabiki pia wamejitokeza, sio wengi sana, lakini kwa kuangalia tu mastaa ambao wameshatinga hapa kama ambavyo unaweza kuona wengine wakiwa majukwaani huku wanaangalia kinachoendelea, lakini Faisal Salum Abdallah Fei Toto mashabiki kama unavyoona wako hapa wakiendelea kuangalia kinachoendelea katika uwanja huu wa Mkwakwani jijini Tanga. Hizi ni timu kubwa kama ambavyo unajua, Azam pamoja na Young Africans zikikutana huwa kinachimbika, na waandishi wa habari pia wapo hapa kama ambavyo unaweza kuona wakiendelea kurekodi kile ambacho kinaendelea. Ni matukio makubwa kwa ajili ya mechi kubwa, mechi inayosubiriwa kwa hamu na wengi katika mashabiki, wapenzi na wadau wa soka hapa nchini. Kesho macho na masikio ya wengi yatakuwa ni katika uwanja huu wa Mkwakwani.
Pascal Msindo akiwa na Abdul Hamis Suleiman Sopu, mmoja ni beki wa kushoto lakini pia mwingine ni winga wa kushoto. Kwa hiyo ubavu wa kushoto wanateta namna ya kuja kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vyema kwa upande wao hapo kesho.
Tosha.
Memo. Matako. Shika na begi matako. Anza na Yahya Zaid, punguza mwanga bwana, hiyo inawaka sana. Yahya Zaid, mastaa wa timu ya soka ya Azam FC wakiwa wanatoka katika uwanja huu baada ya kufanya ukaguzi wao. Yusuf Adabo mtaalamu wa mbinu yuko hapa, wanamuita daktari wa boli mwenyewe Yusuf Adabo akiwa anabadilishana mawili matatu na benchi lake la ufundi, lakini wachezaji wamebaki wanashauriana tatu kama unavyoona. Huyo ni Faisal Salum akimuibia mbinu za ushindi Ayub Ruben Lianga ambaye ni winga nyota kabisa katika timu hiyo ya Azam FC. Lakini pia captain wa timu hiyo Sospeter Bajana naye yuko hapo. Huyo ni Faisal akibadilishana mawili matatu na Ayubu Lianga. Anaonekana kufurahia sana maisha huku kama ambavyo unaweza kuona. Prince Dube Mpumelelo, mtoto wa mfalme kutokea nchini Zimbabwe, naye yuko hapa. Yani Kibangala Litombo akiwa na Idris Ilunga Mbombo. Faisal Salum. Unaweza kusoma mzumu. Unaweza kusoma anachokizungumza kwa kuangalia. Wanatoka sasa mastaa wa Azam FC. Sospeter Bajana, Kipre Junior, lakini pia Abdallah Khairi Sebo akiwa na mpiga picha wa timu yao. Wako hapa wakiwa wanatoka katika uwanja huu wa Mkwakwani. James Akaminko, Daniel Amoah, kitasa cha boli, Sospeter Bajana captain wa timu hii ya Azam FC akiwa anatoka hapa, lakini pia Zuberi Foba, Gibril Sillah, Sheikh Sidibe la Alassana Diao ambao ni nyota wapya kabisa kutokea katika nchi ya Senegal wakiwa wanatoka hapa, lakini Idi Nado anamwambia bwana Jao, njoo tupate moja ya ukumbusho hapa, nipige na viongozi wangu hapa picha moja ya ukumbusho. Ni Abdul Hamis Suleiman Sopu, Pascal Msindo pamoja na Lusajo Mwaikenda wakiwa wanatoka katika uwanja huu wa Mkwakwani. Alassana Diao naye anawaambia bwana kaeni vizuri, hii haijatoka vizuri. Kwa hiyo wanapata picha hapa Idi Nado, winga wa kimataifa wa Tanzania huyu, akipata picha na viongozi wake. Alikuwa ni kocha wa magolikipa yule. Kwa hiyo wameshazungumza nao, lakini kama unavyoona pia waandishi wa habari nao wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazidi kunasa na wanapata matukio mbalimbali katika uwanja huu wa Mkwakwani jijini Tanga. Huyu ni Zaka Kazi. Nipe
Chakubine nenda.
Vipi? Au ya TV.
Ongea na simu pale.